Siku ya jana Nandy African Princess aliibua hisia tofauti sana kwa mashabiki zake mara baada ya kumposti huyu ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani, wengi wanatumia jina la Beki Tatu, kwamba amefanya jambo ambalo limemhuzunisha sana. Wengi wakacomment sana, lakini baadaye tukaja tukajua kumbe ni ngoma, ni video ya Totori ambayo Totorimi ambayo amemshirikisha Billnass, ambapo amehusika kama video queen humo ndani. Sasa ni kama video hiyo imempa umaarufu sana huyo dada wa Nandy ambaye anafahamika kama Memo. Msanii wa Bongo Flava Nandy amezua mijadala mitandaoni baada ya kumtambulisha dada wake wa kazi Memo kupitia video yake ya Totorimi. Video hiyo iliyoachiwa Oktoba 9 iliyotanguliwa na promo iliyoibua sintofahamu kwa mashabiki wengi wakihisi huenda Memo amevuruga ndoa ya Nandy na Billnass na huku kumdhuru mtoto wao Naya. Mwezi Agasti, Memo alikosolewa kwenye mwonekano wake wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwa Naya, mashabiki wakidai kuwa Nandy hampi matunzo mazuri. Nandy alijitetea kwa kusema kuwa Memo ana maisha mazuri na hata alikuwa akisoma maoni yao kupitia simu yake iPhone, lakini swali kubwa lililobaki ni je, Memo alikuwa anasoma kupitia akaunti gani akiwa aliingia Instagram rasmi mwezi huu wa Oktoba? Licha ya maswali hayo, Memo amegeuka kuwa star kwa muda mfupi ndani ya masaa 18 baada ya video ya Totorimi akaunti yake ya Instagram iliyokusanya wafuasi zaidi ya 14,000 na bado inaendelea kukua kwa kasi. Tukio hili linaonyesha ni jinsi gani mitandao ya kijamii inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu ghafla, hata wafanyakazi wa nyumbani kama Memo. Ukiangalia hiyo akaunti yake mpya ambayo imeandika Memo Nandy ina watu 13,000 ndani ya muda mfupi ambapo imefunguliwa rasmi hiyo akaunti yake huyo Memo. Unaweza kusema Nandy amempa maisha kijana wake huyu kwa kuwa maarufu kwa muda mfupi sana. Comments zimekuwa nyingi sana. Anasema nimeslide DM nimejibiwa oya ni aje. Huo mwandiko najua ni wanenga tu, amefanya patrol hadi kwa Zimbo JR. Anasema kufanikiwa ni hatua, ndio maana wanakuambia heshimu na jali nafasi ulionayo, kwa sababu hujui kesho. Hata kama faida ataipata Nandy, lakini tayari kajenga imani na mwamko kwa dada kuwa kila kitu kinawezekana na unaweza, so you can stand at your own. Anasema Nandy kamsaidia sana. Anasema akiacha kazi anapokonywa akaunti ya Insta. Anasema tayari ameshakuwa Nandy Festival. Anasema nyie nao mbona hamjamesha? Anasema kama huyu ndio yule mfanyakazi wa Nandy basi sina haraka na maisha. Umaarufu gani jamani, ila bongo eti umaarufu wa ghafla. Haya, kwa hiyo ni hivyo, watu 14,000 ndani ya masaa 18 tu. Hii ni hatari. What's your comments kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.